Kuna watu jamani, wakibeba mimba hula dharubu. Usione wewe takuwa baba karibu, mwendani wako kule unena takuwa marhumu karibu. Wewe upanga kupokea kijana, yeye upanga kwenda akhira. Wallahi jamani, sisi hatuyui zile dharubu za mimba. Ngejalia Mungu mara moja mimba zile mimba upeazo mke wako, siku moja mimba nawe ikageuka ikaya kwako. Sasa kutoa mimba si ala litlaqi kwamba ni haramu. Hatuwezi kuipa hukumu kwamba kila toa mimba amepata haramu. La, kutoa mimba bila ya sababu ya msingi ni haramu. Kutoa mimba bila ya sababu ya msingi ni haramu. Lakini ikiwa kuna sababu ya msingi, sababu ni kama hiyo, wewe umezaa kwa operation, wenyewe madaktari kuambia ukizaa kwa operation hufai kwa fululizo, yatakiwa kuwe na nini, gapu kidogo. Sasa huyu aulizi hapo, mwanamke amebakwa, mwanamke amebakwa akapata mimba, hukumu yake je, afaa kuitoa? 100%. Ila taka tuelewe ni wakati gani yafaa kutoa mimba, ni wakati gani yafaa kutoa mimba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusawirishia sisi, kutuambia sisi wa khalaqnakum atwara, kwamba sisi hatukuumbwa kitengo kimoja tu. Ule baba na mama alipokutana litoka jana moya kwa moya kwenye mgongo wa baba likaingia ndani ya tumbo moya kwa moya, wangekufa wanawake. Ile kwamba mwanzo apambane na mazingira ya spams siku 40, si mchezo. Kwa kumeketi kitu si chako ndani ya tumbo siku 40, ndo pale kwa mwanamke mwanzo kila kiketi matemate, mwanzo mtoka matemate, yakianza kubadilika ni damu, sasa matapika matapika, yakibadilika sasa kisunzi kisunzi. Wa khalaqnakum atwara, yani tumewaumba step by step kusudi tuweze kuzoea yale mazingira. Huyu kijana mpaka yapo ulimwenguni si mtezo, amepitia step. Sasa wanazuoni wakazungumza within 40 days za kwanza zile, madamu ni spamzi, hakuna makosa kuitoa. Sasa ni wewe ubahatike ujue mapema, jua damu yangu imechelewa. Keke zikebe zao zile zikakupa jawabu, mambo uko finali wewe. Badala bado kutukua kikombe au usikitukue, lakini finali umefanya nini? Ushaingia. Akitoka siku baada ya siku 40 za spams, huja ni siku 40 sasa pande la nini? La damu. Pia wanazuoni wakasema pia yafaa. Akitoka kwenye siku 40 pande la damu, sasa yuaja sasa kwenye, amemaliza siku 80, sasa yuingia kwenye sasa damu yabadilika yawa ni nini? Ni nyama. Lakini hizi zote mpaka nyama bado huyo hayatiwa roho, ingawa utoaji ule si utoaji huu. Sasa pale alipokuwa siku 40 zile ilikuwa kazi rahisi, bali kuna zitu ukinwa tu wewe kwa bahati mbaya, ile mimba yaweza kufanya nini? Kutoka kwa bahati mbaya, haswa ikiwa na kizazi kingine nchepesi. Kuna zizazi baba hazitaki hata kuinua guu namna hii. Ukisimama miguu yote iambate tena, na ukitaka kuondoka uende kama lumbwi, amuwa lumbwi chameleon ule, uinua taratibu. Zizazi zingine nzepesi, na kuna wengine mashallah litaruka yu litakwenda mbio, bado jana lishishie tu pale pale. Alhamdulillah, Mungu kutuonesha udhaifu na nguvu kwa wanadamu. Sasa hii siku 40 za kwanza ni bitifaki ya wanazuoni kwamba yafaa kutoa. Sawa uwe na sababu, sawa uwe na sababu, ila tu haitakiwi mtu kutoa mimba ikiwa hakuna sababu yoyote. Lakini kwa masala ya madhambi huna madhambi, kwa sababu bado ile mimba pia hatuwezi kuiambia imeshatoboa imekuwa ni mimba. Tutaambia mai yameingia kwenye mahala penye mimba, lakini haiyawa mimba. Nakwambia elewa, chai ikizidi mayani pia iweza kwenda ile. Chai ikizidi mayani Wale wanawake mwanzo kushika mimba ataka wapunguze zile chai strong, kwa sababu wajua chai ni katika kitu ambacho kwamba chapeleka damu mbio. Chai, kahawa ndio vitu vinapeleka damu mbio sana. Wewe uone ukinywa chai utanena natokwa na jasho sana, hana kuna chai moto, hela kuna mai moto utatokwa na jasho sana. Ni ile chai ndio ikufanya wewe utakuwa na nini? Na jasho, kwa sababu chai ikipambana na damu ya digest ya circulation ya damu yatembea mbio sana. Sasa ikifika siku 120 imepata 40 ngapi? Hapo ndipo roho sasa yatumwa. Hapo ndipo enda kupulizwa puu roho. Hapa ikifika sasa no way, ila kustoke tatizo kama lile, iwe mmoja katika mawili. Tusipomtoa mtoto tutamkosa mama. Tusipomtoa mtoto, yani tusipoiua hii mimba, mama atakosa maisha. Hatufai kusacrifice kwa maisha ya mama kwa ajili ya nani? Mtoto. Itabidi mtoto tufanye nini? Tumpoteze. Lakini itakuwa aibu bwana ukizaa. Ukifanya utakwambia umeua roho. Ukifanya tutakwambia umefanya nini? Umeua roho. Kwa hiyo kutoa mimba kuna stages, kuna wakati hayafaa, kuna wakati yaruhusiwa, kuna wakati haifai. Tuko ama masala ya kustarehe na mwanamke na kumalizia nje, hii 100% wala haiambiwi ni kuua watoto, la, hii yafaa, na ndio family plan ambayo kwamba haina wasiwasi, haina maradhi, haina matatizo.